Sana. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwetu, na kama umeona wewe utakuwa ni shahidi wangu. Simba Sports hapa ni kubwa kuliko Stellenbosch hata hapa South Africa. Kwa hivyo lakini mchezo ulikuwa na pressure, nafikiri ule mchezo ambao unakupa raha sana kushinda mwishoni, ambao unakuwa umeendeshwa na pressure kubwa mchezo mzima. Tulikuwa tumeshika roho zinataka kutoka, lakini hatimaye tumefanikiwa. Msemo wangu ni ule ule kwamba mganga kachoka, lakini jini ametoka. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kwa Watanzania walioko hapa South Africa, ambao umesababisha timu yetu ijione iko nyumbani na kupata matokeo ambayo yanaipeleka Simba kwenye fainali ya Confederation Cup.
Waziri, unajiona mwenye bahati na
Mimi huwa nasema hiki ni kismati cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi natumika kama daraja kwa timu yangu. Sijaja South Africa hapa kwenye mpira na nikatoka na huzuni. Kiacha Yanga, Simba, hata timu za watoto zile ambazo tulikuwa tunafanya inter school zile, tumekuja hapa na tukapata ubingwa hali kadhalika. Kwa hivyo najiona mwenye bahati, naamini bahati yangu bado iko nyingi na inaweza kutumika kusaidia kuvusha kismati cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kwa timu hizi. Na hili jambo nalisema kwa nambari. Mara ya kwanza timu yetu ya taifa imequalify kucheza fainali za mataifa ya Afrika ilikuwa mwaka 1980. Mara ya pili ikawa mwaka 2019, miaka 39 baadaye. Lakini toka ameingia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tumequalify mwaka 2022, 23, 25 na 27 tunakwenda kuandaa wenyewe. Yaani katika kipindi cha miaka mitano hii tumequalify mara nne nyingine compare na mara moja ambayo tuliqualify baada ya miaka 39. Lakini hali kadhalika kwa mara ya kwanza tumepata nafasi ya kuandaa AFCON tukishirikiana na Kenya na Uganda mwaka 2027 ambayo inatanguliwa na kuandaa CHAN mwezi Agosti mwaka huu. Hiki kitu sijui kama mnakichukulia kwa uzito wake, lakini ukweli ni kwamba pengine tutatoka kwenye dunia hii tukiwa hatujaona tena Tanzania ikiweza kuandaa AFCON wala CHAN. Sio kitu chepesi, ni kitu ambacho kinatakiwa kipewe uzito na kinachukua mambo mengi kiasi kwamba inabidi rais awe willing kweli kweli kuhakikisha kwamba anatukubalia kuandaa mashindano hayo. Gharama ni kubwa, lakini kuna maandalizi mengi ambayo na yenyewe yanabeba vitu vingi sana, kiulinzi na usalama, maandalizi, ujenzi wa miundombinu, lakini ada za kuandaa kwenyewe. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo pongezi kwao zote zimwendee Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu angesema hapana, angekuwa na walakini tu, tusingekuwa katika position ambayo